Kiukweli niseme mi binafsi nimekuwa nikipitia vitu vingi sana haswa kwenye mahusiano. Nimeshakuwa na mahusiano ya aina nyingi, mengi kwanza, afu ya aina nyingi tofauti tofauti. Na katika mahusiano hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana either kitabia ama ki aina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri au hayuko lovely au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote, naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Asanteni kwa kuja, kwa kuitikia wito wetu kwenye hii press conference ya siku ya leo, na kama walivyoanza kwa kuongea AUNT Ezekiel pamoja na Mr. Ramadhani hapa, tumekuja kumtambulisha kwenu teammate mpya kwenye timu yetu hii ya Hello Mr. Right ambaye ni AUNT Ezekiel, na mimi binafsi nimefurahi sana kuweza kuongezewa nguvu kazi kwenye kipindi chetu. Ni vitu vingi anakuja navyo, kama alivyoongea mwenyewe, amepitia kwenye mahusiano tofauti tofauti, kwa hiyo experience yake imeshakuwa Kubwa zaidi, ili anavokaa pale kuwashauri wale warembo wetu, basi anakuwa na vitu vingi zaidi vya kuongea. Warembo wetu wanakuwaga wako 18 na msimu huu wa pili imekupo iko vile vile, watakupo 18. And mara nyingi mimi binafsi kama host na kuaga nao kule behind the scene, kwa hiyo tunakuwa tunaongeaga vitu vingi sana, na kati ya maombi yao wenyewe wanakuwaga wanatamani kuongea zaidi, wajielezee zaidi, na kwenye huu msimu wa pili basi hilo ombi lao limesikilizwa, pamoja na watazamaji wataweza kupata kuwasikia vizuri warembo wetu, sio wanaume tu wajielezee, hata na wanawake na wenyewe watajielezea kwa uzuri kabisa. And kitu kingine nilichokipenda zaidi ya msimu huu wa pili ni kwamba watu wengi wamekuwa wanatuma maombi yao kwenye Instagram, kwenye DMs kule, wanatuma, wanatamani kushiriki. Huu msimu wa pili umeweza kuwapa fursa watu wengi zaidi. Kama ukopo unaangalia msimu wa kwanza, unatamani kupo part ya show lakini hujui unafanyaje, hujui unaanzia wapi, unatutumia tu DMs mimi, Garabi, Lulu Diva. Basi this time yale maombi yote wadau wote waliotuma maombi yao tumeweza kuyasikiliza, tunazidi kuyafanyia kazi. Kikubwa kabisa kama alichokisema Mr. Rama ni tunaangalia huo umefikisha umri kuanzia miaka 18 na wewe una akili zako timamu, basi mtu yote anakaribishwa kushiriki kwenye show yetu hii amazing ya Hello Mr. Right.
Ewa, naomba msaidie kupiga makofi, makofi. Ha.
Oh.
Tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Mr. Right, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena Mr. Right. Jamani, ni season 2 hii hapa, MC Garabi nabaki kuwa the last man standing, si ndio eh? Yes, Mr. Right himself niko hapa na nashukuru nimeongezewa warembo. Yes, nilikuwa na Neema Alex pamoja na Daktari Mkari. Basi anti ameingia hapa. Huwaga tunashinda sana DM, tunawaga tunajadili mambo yetu.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo nafurahi kwamba safari hii atakapo pale tulikuwa tunajadili mambo yetu tukiwa pale, na kama mlivyoona kwamba amekuja kama mtetezi. Mimi kwenye season 1 nimeona kuna comment nyingine wanasema kwamba mimi nakuwa na wadisi washikaji wanaokuja pale, lakini mwisho siku mimi ni Mr. Right na wale warembo nilikuwa niko pale kwa ajili at least kidogo wasiondoke kizembe, si ndio eh? Kwa hiyo kidogo namtengenezea mazingira jamaa naye apambane ili basi ajionyeshe kwamba mimi ni right, si ndio? Alafu na ule binti pia anatakiwa muone yule jamaa kweli ni right akiwa anajiamini. Kwa hiyo ndio maana mimi nilikuwa natokea kidogo kama na wa challenge wale washikaji ambao walikuwa wanapanda pale, lakini kwa sababu kuna mtetezi ameingia, nafikiri hilo limeisha, atakuwa anawasaidia.
Limeisha hilo.
So mimi niwaambie tu kwamba mengi mazuri yameandaliwa, hata the stage man, eh? The stage ambayo ilikuwepo before safari ni tofauti, the way ambavyo Mr. Right naingia pale pamoja na wenzangu. Unataka kujua anti atakuwa amesiti wapi, Lulu Diva atakuwa amekaa wapi. So excitement ni kubwa sana na vingi tuvitegemee kutoka kwenye season 2 ya Hello Mr. Right. So mimi binafsi bila kuongea mengi, kifupi ni kwamba nipo tayari. Je, we uko tayari?
Uko tayari?
Thank you.
Nani anabisha kwamba StarTimes tumekuja mara 100 zaidi? Kama mnavyokumbuka, huu mwaka tuliufungua vizuri zaidi, tukisema mwaka huu tunakuja mara 100 zaidi kwenye upande wa content. Kwa hiyo hii inatosha kuonyesha na kusema ukweli kwamba tumekuja mara 100 zaidi. Kwanza kabisa napenda kumkaribisha Auntie kwenye familia ya StarTimes, lakini familia ya TV3 na ST Bongo pamoja na familia ya Hello Mr. Right. Karibu sana Auntie.
Thank you so much.
Tuna furaha kubwa sana kufanya kazi na Auntie. Tunajua uwezo wake wa kupitia mitandao yake ya kijamii, uhamasishaji na kila kitu, lakini tunathamini na timu nzima ambayo iko hapa ya Hello Mr. Right ambayo imefanya vizuri kwa ule msimu wa kwanza. Kusema ukweli, tukisema kwamba StarTimes ni mabingwa wa local reality show, hii inadhihirisha kweli kwamba sisi ni mabingwa wa local reality show. Hello Mr. Right ni show ya kwanza Tanzania ambayo inaweza kukutanisha watu kupata wenza. Kwa hiyo ni show kubwa, tujipigie makofi kidogo. Kwa hiyo hii ni show ya tofauti, tuliona tumefanya season 1, wenzangu wote wameongea. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi kwa sababu mengi yameshaongelewa, lakini unachotakiwa kufanya ni nini? Watu wengi wanataka kujua sasa ni lini Mimi nimekuja kukamilisha kwa kusema Season 2 Hello Mr. Right imezinduliwa rasmi leo na itaanza kuruka episode ya kwanza tarehe 9 mwezi wa 4 kupitia ST Bongo channel namba 161 antena na 401 dish kwa kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku.